Mgogoro wa ardhi ulizuka katika shamba la Ndabibi mjini Naivasha na kugeuka kuwa fujo, polisi wakihusishwa kwenye vita hivyo kwa zaidi ya saa 3. Polisi walilazimika kurusha vitoa machozi kuwatawanya watu hao waliokuwa wamekusanyika wakitaka kubomoa uzio uliokuwa umejengwa.
Zaidi ya wakulima 200 waliopinga mfumo huo haramu waliwatuhumu watendaji wa ndani kwa kuungana na wastawishaji wa kibinafsi kuwatoa kwenye ardhi hiyo ya ekari zaidi ya 1000.
Sisi tumejaribu, tumeingia kila pahali ya serikali, sio kwa county commissioner, sio kwa county coordinator, maripoti yote kwa land commission, kwa Swazuri tumeshaingia na hakuna haki tumezapewa.
Hati miliki za ardhi kulingana na wanahabari zilionyesha kuwa ardhi hiyo ni miongoni mwa ekari 2504 iliyomilikiwa na walowezi ambapo wakazi walinunua mwaka wa 1975.
Tunatafuta court order inaambiwa ni fake. Sisi tutajipatia haki yetu wapi? Sasa sisi tumeamua kutoka leo kwenda mbele, Uhuru Muigai Kenyatta asipofika hapa ama Matiang'i, hatutasikia kitu kingine.
Na wakati tulipewa hii shamba, kama alipewa wakati tulikuwa tunapewa, tunataka alete vitu vyake vya kujitambulisha, alikuwako wakati huo.
Peter Njoroge Kimani alilaumu wasimamizi wa ndani kwa kuzozana na maafisa wa polisi ili kuwakejeli, akitoa wito kwa serikali kupitia kwa Wizara ya Ardhi na Tume ya Ardhi nchini kuingilia kati na kuhakikisha haki imetendwa. Daniel Kariuki, MBCI, Naivasha.